Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Tumesikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali kwamba tuje tuliotelekezwa na watoto. Mimi ombi langu anisaidie yule mwanamume amtunze mtoto wake, na sina uwezo wa kununua dawa, sina biashara yoyote. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa mkoa. Mimi nilijua nimewahi, nimekuja hapa toka saa 12, kumbe wala sijawahi, kuna watu wamelala hapa. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu ambariki mkuu wa mkoa kwa kuleta hili, maana tunanyanyasika wanawake, tumeisusia watoto wanapokuwa wakubwa wanawataka wawahudumie, tunateseka, tunaumia. Tunaumia wanawake, tunamshukuru Mungu kwa kuleta hili. Nateseka na mtoto ni mkubwa na mnyanyua, ni mgonjwa, siku 3 hajitambui. Mwenzangu niletee hata dawa, mnunulie mtoto dawa, hakuna chakula, hamna, sina jinsi yoyote, ninachanganyikiwa, nasaidiwa na ndugu kakaangu mwenye uchungu na mimi ndo ananisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ile aliloleta, namshukuru Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo kutusaidia.
Nilikutana na baba yake huyu mtoto mwaka 2013 nikiwa mfanyakazi ambaye nafanya kazi katika kampuni ya ujenzi ya Hainan ya Kichina iliyopo kipindi hiko ilikuwa inafanya kazi Gongo la Mboto. Nilikaa na babake mtoto, tulikubaliana na nikawa naishi naye ndani ya miaka 3. Baada ya hapo nikafanikiwa kuzaa huyu mtoto Dodoma. Kwa hiyo yeye alipopata matatizo aliondoka. Alipoondoka akaniambia atarudi au atanitafuta kwa njia ya simu. Lakini mpaka hivi leo hajanitafuta kwa njia ya simu wala kwa njia yoyote ile. Mimi huyu mtoto namlea katika mazingira magumu kwa sababu sina msaada wowote kama unavyomuona hapa alipo, hana ndugu yoyote wa upande wa baba. Yaani mimi mwenyewe kila jambo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.